Iliniponya. Iliniponya kwa namna ya tofauti sana. Mimi nilikuwa mmojawapo wa vile vikundi. Alafu katika vikundi vingi nilikuwa kama katibu. Baada ya kuona ile CD, aliongea kwa masikitiko makubwa kwamba wewe mwenyekiti, wewe katibu, wewe mtunza hazina, watu wanahitaji kutoka, unawang'ang'ania. Waache watu watoke. Hebu wape hela zao. Kwa kweli ile ilikuwa ukombozi kwangu. Na ninakwambia baba, tangia pale sina chama chochote cha kufa na kuzikana. Japo jamii ninayoishi iliniambia utaishije bila kuwa na chama cha kufa na kuzikana. Lakini naomba nikwambie baba, uliniponya. Mimi ninatokea Chimala, lakini huku ninakuja kwa ajili ya kazi ya ushuru. Uliniponya sana. Na kutoka pale nilipoachana na vile vitu nimeuona mkono wa Mungu. Baada ya kuacha vile vitu sina chama chochote. Mimi hata mchezo huwa sichezi. Lakini nilifanikisha kujenga nyumba na kuishi vizuri na watoto wangu. Kweli ninamtukuza sana Mungu. Pili, hakuna watu wanaonitia moyo kama dada Modesta. Dada Modesta, yupo mtu mmoja anaitwa Besa. Kwa mwaka huu nimepata neema ya kukutana na hawa watu dabodabo. Yaani ninamtukuza sana Mungu. Ninakuwa ninafuatilia sana kwenye mtandao. Dada Modesta amekuwa akinitia moyo sana. Amekuwa akinitia nguvu sana, hasa nikifuatilia zile klipu zake kwamba mimi nilikuwa hivi, anaenda kanisani wakati nyumbani watoto wanakula ndizi chukuchuku. Lakini baba alimwambia hutatoa sadaka mpaka utengeneze nyumba. Yaani hicho kilinitia nguvu. Na pale Modesta alichukua hatua mpaka naona ameweza kujenga nyumba, amefanya ukarabati wake, kuna tuvumba twake ameweka vizuri. Kwa kweli kinanitia nguvu. Na kingine baba kinachonitia nguvu ni vile vitu vitatu ambavyo vinaendelea ndani ya kikosi kazi. Ibada, maombi, kazi. Ni kitu ambacho kinanitia nguvu sana sana. Kwa ninamtukuza sana Mungu kwa ajili ya uwepo wako. Sana sana. Ninaamini kuja kwako lipo jambo Mungu atafanya kwako. Lipo jambo Mungu atafanya kwako. Yaani nina mengi ya kusema lakini ninaomba niishie hapa. Mungu awabariki kwa kukanyaga mahali hapa, maana mimi natokea Chimala lakini nimepata neema ya kuwepo mahali hapa. Ninawashukuru sana. Msiniache, endeleeni kuniombea. Mnapotaja wengine jina langu msiliache. Kwa majina naitwa Maida Christopher Mwakyusa. Asanteni na wapenda.
Nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe mbele, nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea, naomba
Haleluya! Nisikuonee shaka, nisijiulize mara mbili mbili kuwa upo au haupo. Baba, nisaidie. Sitaki niwe na mashaka na wewe, hata nisikuone mbele,
sina tamaa
Mazingira yanasema hauko,
Mahali pa